Ni siku ya kutia saini hati ya mashirikiano baina ya vyama vyetu viwili hivi muhimu, hasa sisi wanasheria Tanganyika Law Society, lakini pia tuna hiyo Public Bar Association, ambapo vyama hivi viwili vitakuwa vinashirikiana katika maeneo tofauti tofauti, mathalan kushare ujuzi. Ni vizuri tuwe na kitu ambacho kiko structured, yani chenye mtiririko ambacho vyama vyote viwili au sisi kama wanasheria tutakuwa sasa tunatekeleza kwa pamoja. Kwa hiyo tukaona tutie saini makubaliano haya, lakini ili tuanze tutekeleze sasa ambayo tunaazimia, lakini ambayo tunayaota kuyafanya kwa pamoja. Kikubwa kama mimi wakili mwenzenu, wakili mkuu wa serikali, lakini pia ni wakili, niko pande zote mbili incidentally, na ningependa kuencourage tuanze haya tunayokubaliana as soon as possible, kwa sababu haitakuwa na maana ambayo tunakubaliana lakini hatuyatekelezi. Kwa hiyo tuanze kuyatekeleza. Lakini kingine ningedhani kwanza ni kupongeze Rais, ndugu yangu MWABUKUSI kwa kuchagiza mchakato huu. This is a milestone kubwa. Sina kumbukumbu lakini nadhani ni tukio la mara ya kwanza. Mariam, una kumbukumbu? Has it ever happened? It's the first time. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na kuna wachache waliokuwa wanafikiri kuwa tuna kambi mbili tofauti. Na naweza nikawa tu mkweli, probably during your election those wachache waliweka hiyo sentiment. Sasa sisi tunazika hizo sentiments. Sisi ni wamoja, na tumeona hata baadhi watu wana crossroads. Sisi tunaajiri mawakili ambao hawajawahi kuwa mawakili wa serikali wanakuja kwetu. Kuna wengine wanaacha kazi serikalini wanaenda kwa kufanya private practice. Kwa hiyo at the end of the day we are court officers. Kwa hiyo nikupongeze kwa hatua nzuri, lakini pia niwapongeze PBA. Tumeanza very recently, lakini tunaanza kufikia hizi milestones ambazo ni direction ambayo kama chama cha mawakili wa serikali tunaelekea. Kwa hiyo niwapongeze na niwasisitize tu isiwe MOU ya kwanza au isiwe mashirikiano ya kwanza. You go to the East African Law Society, SADC Lawyers Association na wengine na wengine, hata International Bar Association ambayo iko Marekani, Washington. Kwa hiyo tuendelee kufanya haya mashirikiano ili tu share experience, tu share ujuzi mbalimbali. Na ndugu Rais, kuna mambo mengi ya kufanya nchi yetu. Tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukafanya pamoja ya kushare ujuzi. Dunia imekuwa complex. Kuna mambo kwa mfano sasa hivi ya artificial intelligence, we need to share hizo knowledge, na mambo mengineo na mambo mengineo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana.
Kupitia uwekezaji, kupitia mahusiano ya kimataifa, kupitia mashirikiano ya kiuamuzi, maamuzi ninaposema katika ngazi ya kimataifa, kikanda. Sisi wanasheria tuna role kubwa sana. Lakini tukiwa na ukaribu wa pamoja kati ya Public Bar, Ofisi ya Solicitor General, lakini na TLS, tutakuwa na namna ambavyo tunaweza tukajenga imani zaidi na kuona namna bora ya kushirikiana katika michakato yote ya kisheria inayotuhusu katika taifa letu. Kwa sababu ultimate goal yetu wote ni kuhakikisha utawala wa sheria, haki za binadamu na utawala bora. Ndio nia kubwa ya uwepo wa wanasheria. Ndio maana mimi napenda kusema kwamba mara zote taaluma yetu, sisi ni mabalozi wa Mungu kwa namna ya kile tunachokifanya kwa umma, haki. Kwa hiyo sisi ndio watu pekee ambao tunamuoffend Mungu moja kwa moja. Yaani ukiacha kutekeleza majukumu yako, dhambi yako ni ya moja kwa moja, wewe na Mungu. Na ukitekeleza majukumu yako kwa ukamilifu, thawabu yako ni ya moja kwa moja toka kwa Mungu. Kwa hiyo Tunapoungana na kutengeneza uelewa wa pamoja, inatuleta karibu na kuondoa ile artificial gap ambayo ilikuwa inajaribu kuwa created na kujiona kwamba we cannot work together, kwa sababu tunatumia sheria zile zile, tunaitumikia nchi ile ile kwa maslahi ya wananchi wale wale. Kwa hiyo kimsingi, Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali, lakini vile vile na wenzangu wa Public Bar, tunatumaini kwamba kupitia mwanzo huu mpya itakuwa ni namna bora zaidi ya kuona namna ambavyo TLS tutafanya kazi, hasa katika maeneo kwa mfano ya legal aid. Tunaifikiaje jamii kwenye legal aid? Docu brief, tunaifikiaje jamii kwenye docu brief, ili kama kuna mtu anafungwa au ananyongwa, wote turizike kwamba ilikuwa adhabu yake stahiki. Kote huku tukitengeneza mfumo wa pamoja, na kama kula jambo linafanyika kule chini, tukijifunza kulifanya kwa pamoja, tutakuwa tunaona kwamba kesi nyingi zinazoenda mahakamani zitaisha, kwa sababu mahakamani twende na matters of law. Migogoro mingi ni fact tu za kawaida ambazo sisi tukikaa vizuri public bar, tukikaa vizuri TLS, tuka enhance ile access to legal kupitia legal aid, migogoro mingi itaweza kutatulika kwa njia nzuri. Lakini vile vile itatuletea ukaribu hata katika mifumo hii mingine tunayoileta, kama alivyosema msomi wakili mkuu kuhusiana na swala la artificial intelligence. Lakini siku hizi tunazungumza njia mbadala za utatuzi wa migogoro. Ni maeneo ambayo tukijenga imani ya pamoja tutalisaidia taifa letu. Kwa hiyo sisi tunaposaini hivi na tunapofanya hivi ni utayari wetu. Sisi tulisema siku zote kwamba sisi tutashirikiana katika kuhakikisha utawala bora, haki za binadamu na utawala wa sheria katika taifa letu, na tutakuwa tayari kufanya kazi pamoja na serikali, tutakuwa tayari kufanya kazi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, ili mwisho wa siku tujenge taifa letu lenye amani, lenye haki, lenye utulivu, lenye usawa, ambalo kila mmoja anajisikia kuwa sehemu salama kuwa ndani yetu. Kwa hiyo tuko kwenye sehemu yetu ya furaha sisi kama TLS, na leo tumekuja na wajumbe wenzangu wa baraza la uongozi, sio wote. Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali, nimekuja na Honorable Treasurer tunaye Mama Roikiza, lakini vile vile nitambue kwamba tumekuja na GC members wa kanda ya kati Mr. Nyalus, lakini vile vile tumekuja na GC member wa Bagamoyo Mr. Shirima. Yote hii ni kuonyesha kwamba sisi TLS tunalipa jambo hili uzito wa kipekee, na tunakuahidi kwamba immediately baada ya hapa tutajaribu kuiarticulate, tuanze kuona namna gani tushirikiane.
Jina naitwa Deborah Mcharo, ni makamu wa rais wa Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania. Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali, siku ya leo tuna furaha kubwa sana. Kwanza nimekuja hapa kumwakilisha rais wa Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania, lakini pia tunao furaha katika hatua hii muhimu ya zoezi hili la utiaji saini wa makubaliano, hati ya maridhiano pamoja na wenzetu TLS. Tunaamini kwamba ahadi hii imetumia kwa kuwa mara ya mwisho tulipokuja hapa kwako ulituahidi kwamba utakuwa tayari kusimamia na mpaka kufikia mwisho katika utiaji saini. Naamini kwamba zoezi hili la utiaji saini ni jambo muhimu ambalo litaunganisha umoja na mashirikiano katika masuala mbalimbali ya kitaaluma hasa inayohusu tasnia yetu ya sheria. Tunajua kwamba kuna mambo mbalimbali yanaendelea katika taifa letu na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika masuala ya uchaguzi, ushirikiano wa pamoja katika kuelimisha jamii yetu katika masuala mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo wananchi wengi hawaelewi. Zoezi hili na hatua hii itaweza kufanikisha na tutaweza kuongeza weledi na hasa kulisaidia taifa letu katika kutimiza lengo la dira ya maendeleo ya mwaka 2050.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.